Fanya umekuwa eh? Au uchawi wako wa Google unafikiri utaniweza mimi wewe? Na nenda.
Nikiondokaje shangazi hapa mimi?
Nenda, nishakuruhusu.
Mkuu, nimefanya msako katika ile nyumba, ndani nje, sijamkuta shangazi. Lakini kumkosa hapo sio kama nimeshindwa kazi. Nitamtafuta mpaka nimpate.
Safi sana. Moja kati ya vijana ninaowaamini na hasa nikiwapa kazi zangu ni wewe. Nina imani hii kazi utaifanya ipasavyo. Na shangazi utawala wake ulishapita, sasa ni utawala wetu. Unaweza ukaendelea na majukumu yako ya kawaida.
Sawa mkuu.
Salama, shikamoo.
Marhaba. Kwema nyumbani?
Ah, si nyumbani kwema tu.
Ndio. Karibu sana.
Asante. Mwenyekiti bwana, mimi nimekuja hapa nina shida.
Ndio.
Na shida iliyokuwepo ni kwamba mdogo wangu ni mjamzito. Na ninavyokuambia huyo mwenye mimba alompatia ujauzito ameikataa kabisa hiyo mimba. Ndio maana nikaamua nije kwako mwenyekiti, tujue tunafanyaje. Maana nimejaribu kuzunguka huku na huku nitafute nje, nikasema a, hapana. Ngoja kwanza niende kwa mwenyekiti akanisaidia juu nafanyaje kuhusu hili swala.
Sawa kabisa mwanangu. Wala shaka ondoa. Tulimaliza swala. Hivi ni kijana gani huyo?
Kuna kijana mmoja hivi anakaa mitaa ya katikati pale anaitwa Kipanya.
Kipanya. Ah, yule kijana. Basi mama, hilo shaka ondoa. Nitahakikisha nitapambana bega kwa bega, kwa kuwa nyinyi ndio mlinichagua, ndio mlinipigia kura, niwatendee haki zenu. Ninahakikisha haki itapatikanika. Mama, shaka ondoa. Sijui kama umenielewa vizuri mama.
Ah, nimekuelewa mwenyekiti, nitashukuru kwa hili jambo kunisaidia.
Basi haina shida, tuko pamoja, kwa sababu nyinyi ndio mlionipa kura, ni wajibu wangu kutekeleza.
Basi sawa. Ni kweli.
Sasa hilo mama, nakuhakikishia hakuna shida.
Basi sawa mwenyekiti, nashukuru kusikia hivyo.
Ndio.
Na pia naomba kwamba liende tu sawa, maana aisee hali ilikopo sasa hivi. Haya basi mwenyekiti, mimi ngoja nikuache.
Haya mama, karibu eh.
Haya.
Niachie majukumu mama, nitamaliza eh.
Haya. Haya sawa. Haya.
Haya mama.
Haya.
Au penyewe vipi ndugu yangu? Kwa mnachukulia baridi. Unanitafuta nini hapo Kiomboi? Kwa mwanangu mimi nikitoka unasebenza mwanangu machiziboli tu anakudandia. Unaruhusu mkonga mtu anakunyonya freshi tu paka unabeba kibendi. Ah, una mimba? Una mimba. Unachekelea kabisa. Ah, nipange mimba nani?
Nitakutajia kaka.
Tunatongozana. Uongo. Mchizi gani kakudandia kakutia kibendi? Sogea huko. Mimba nani? Mimba. Njoo hapa. Oh. Kuna una fresh. Ah, nipange. Mimba nani?
Nitakutajia kaka.
Nipange basi mimba nani? Mimi sitaki kusebenza, sitaki tuumizane. Tutaumizana kweli. Yaani ukitaka kumkingia kifua tutaumizana kweli. Kwa unachukulia baridi?
Alafu nimeambiwa na sisteri umefuata maji, mimi nakutimbia kisimani. Tunakutana hata maji una shida nini?
Maji yamechafuka.
Kwa hiyo umeamua kumpangilia sisteri, kumbe unaenda kwa mchizi bori kakudandia tena. Uchukulia baridi. Mr. Kibidi. Ukiona sura imefika hapo Kiomboi, cha kwanza kabisa naomba unitajie nani kakutia hicho kidinda. Umeelewa? Umeelewa? Toka. Toka. Mimi nakuja dakika o uje kunitajia mchizi gani kakudandia kakutia kibendi. Kishandu wewe. Wizana ntwe ponda kinda saluti tu kama mwendo wa manyani. Sisi tunakimbizana tu, haina kucheka cheka na mdogo wangu.
Hii kazi nikibuka ugumu kweli yani. Yaani paka nimekaa nimewaza, nikaskuti, nikaona bora niwe kondakta. Nikaeza ngolo langoni, nikusanyie hela langoni. Yaani hii kazi ya moto kweli yani paka mikuwaza. Juzi nilikimbukia shangazi. Nikaenda paka kwake pale. Alafu wewe na mkuu ndo nikanchoma. Nyinyi ndo nikaniambia mimi niende kule. Nikijua kabisa atanikuta. Basi mwenzio pale nimefika vizuri kweli. Nimetua vizuri kweli na macheje. Bila minong'oli wala misente mpede. Nimetua twa. Sasa nimefanya mambo yangu we. Nikamaliza. Nilipomaliza nikataka kuondoka. Hapo sasa kwenye kuondoka, shangazi sijui kaminya wapi maskini ya Mungu. Kila nikijaribu kupaa wapi. Kila nikifanya vile vile alama vyetu vile hola. Kila nikijaribu kuyeyuka abule. Mpaka kafikia hatua nikajiuliza, hivi shangazi na mkuu nani ana nguvu? Manake pale ilikuwa hea hea tumbo joto bila kuniruhusu mimi kuondoka pale. Bwana ningebaki mpaka asubuhi. Hii kazi ya moto we.
Bwege wewe. Acha uoga. Mbona mimi naenda pale, naingia, natoka, nafanya mambo yangu. Hamna kitu chochote.
Odeni huyu. Wewe pale unaweza kuingia na kutoka pale.
Jikaze. Unacheka cheka nini?
Twende kwa shangazi. Na wewe ukajionee mwenyewe mambo yako yaliyotokea kule yaliyojiri na wewe ukaone. Twende kwa shangazi.
Yule mbaba Lenti akijua kama mimi nimetembea na dada yake na nimemtia ujauzito, kwa jinsi alivyo, sura yake jinsi ilivyo ilivyokuwa mbaya ile, mwangalie. Sijui itakuweje siku ambayo anakuja kujua. Lakini bwana, pote pote uchawi uende kwa mentali. Mbwai mbwai tu. Kila anapokuja mimba sio ya kwangu na mwenye mimba mimi simfahamu.
Kaka, mimi kuna kitu nataka nikwambie, ndio maana nimekuita hapa.
Wewe naye mlisi wake bibi, wewe naye kila siku vitu wote. Jambo gani tena leo? Nisivute sigara eh?
Sio hiyo. Nimeshafanikiwa kumjua aliyompatia ujauzito mdogo wetu.
Ni nani? Folena gani?
Ni Kipanya.
Panya. Panya. Yule mtoto kishandu yule folena kaja juzi kati katolewa si Tanga yule kuja kulimalima kwa Bimdashi pale.
Huyo huyo.
Kile kitoto kidogo kile kinalala shamba. Kipanya. Si kipanya. Kipanya. Kwa mwanangu kakosa vichaka vyote kaamua kuja kuharibu maskani kwangu nini fresh tu anamdandia mdogo wangu.
Ha? Kaka, sasa uko unaenda wapi?
Tulia. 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 Wewe umesema kipanya? Tulia. Mafulena kama hao mimi ndo napendaga kuishi nao.
Tume wangu tena ishakuwa balaa jamani. Mara 10 hata nisingemwambia. Sasa sijui inakuwaje.
Yule mwamba leta kinikamata, sijui ingekuweje. Lakini hayo tukataka mjomba. Kile nikimwambia nipe uchawi, anipe uchawi. Sasa mimi sinapotea tu. Pa! Sionekani nyumbani. Sasa hapa nipa mtihani mgumu wa kutoka hapa mpaka kurudi nyumbani. Na yule mwamba jinsi alivyokuwa na hasira na mimi na lile panga alipolishika. Lakini ndo panya. Hawezi kunikimbiza kwa kutumia panga. Labda kwa mchuzi wa samaki, udambu udambu kidogo, nyama kwa mbali ndio anaweza kunikamata, sio kwa panga. Mimi ndo panya.
Mwenyekiti,
Naam.
hiki kijiji kina shida nyingi sana. Kuna shida ya maji, shida ya umeme na hata barabara pia ni mbovu. Mimi ningekushauri ufuatilie kuhusu hayo, lakini kuhusu kesi ya ujauzito ungeiacha kama ilivyo.
Hilo swala mimi sinalo na wala sifikiri. Yeye amekuja tu na mimi kama nimemzuga ndugu yangu. Mimi niko bega kwa bega na wewe. Sintafanya lolote lile. Shaka ondoa.
Mimi nimekuja kukupa tahadhari tu. Nadhani unanifahamu. Kama utafanya kinyume na hivyo, basi nitakuonesha upande wa pili wa sura yangu usioifahamu.